Ninashukuru kuwa mbele yenu.
I'm so grateful to be in front of you.
Ninashukuru kuwaona.
I'm grateful to see you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna wimbo mmoja tuliimba zamani
There's one song we sang before,
unaosema sikiliza nikuambie ndiyo maana nina furaha.
saying, "Listen, I'm going to tell you why am I happy."
Na vijana wameokoka ndiyo maana nimefuraha.
And the youth who are saved, that is why I'm happy.
Amena.
Amen.
Amen.
Napoona nyinyi vijana mnafuatilia maneno ya Mungu,
When I see you youth who abide in the word of God,
ile inaleta furaha kwangu.
it brings a specific joy in me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amena.
Amen.
Hapa tuna fundisho letu linalosema kwamba Bwana, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
Our message is saying that if the Lord is on our side, who's going to be against us?
Ni kweli Bwana akiwa upande wetu,
Really, if the Lord is on our side, nobody's going to be above us.
hakuna atakayekuwa juu yetu. Na kwa nini asiwe upande wetu?
And why shouldn't He be on our side?
Ni peke yake ametuchagua.
It's Him personally who has selected us.
Sema amen.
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 Ametuchagua.
He selected us.
Tulikuwa mikononi mwa shetani, akatuita na kutuweka katika nyumba yake na kututumikisha.
We were in the devil's hands. Then He called us and to put us in His chamber and to use us.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Yes.
Amen.
Na kwa ajili ya hii ni lazima tuseme,
And because of this, we must say it.
ni lazima tuseme, Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu?
We must say it. If the Lord is on our side, who's going to be against us?
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Neno hili tunalikuta katika Warumi 8:31
This word is in Romans 8,
na verse ya 31.
verse 31 up to 32.
Ni hapo panasema hilo neno.
That is where this word lies.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu.
If the Lord is on our side, nobody's going to be against us.
Jisikie kama wewe ni mtoto wa Mungu na uamini hili neno ni kweli.
Feel that you are the child of God and believe in this word that is true.
Hakuna atakayekuwa juu yako.
Nobody's going to be above you.
Katika shida zote wewe utakuwa mshindaji.
In all the sufferings, you will be the victorious.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Tukiangalia katika Zaburi 46,
When we look at the Psalm
46 na verse ya kwanza hadi ya 3.
46, and the first verse to the third, this the word says,
Hapo neno linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio
our Lord is our shepherd and strength,
na nguvu, msaada utakapoonekana tele wakati wa mateso.
and our helper who is going to always exhibit when we have problems.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi.
We're not going to be afraid, though the land will be changed.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Our Lord is our strength.
msaada unaopatikana kwetu wakati wa mateso.
The help who always approach when we have problems.
Kwa nini anakuwa ni kimbilio letu na nguvu?
Why is He our strength?
Kwa sababu ni Mungu wetu, kwa sababu anatupenda.
Because He's our Lord. Because He loves us.
Amena.
Amen.
Amena. Kwa sababu alituchagua.
Amen. Because He chose us.
Kumbuka alikokutoa.
Remember where He brought you from.
Kumbuka.
Remember.
Amena.
Amen.
Amena. Kwa ajili ya neno hili mimi huwa ninakumbuka.
Amen. Because of this word, I always remember.
Kwa maana sikujaliwa katika familia ya Kikristo.
I was not born in the family of Christianity.
Sikufundishwa neno la Mungu ningali mtoto.
I never learned when I was still a child.
Lakini ni kwa neema Bwana kaniita kunitoa katika utumwa wa shetani
But because of the grace, the Lord called me, brought me from the slavery of the devil, and brought me in his house.
na kuniingiza katika nyumba yake. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hiyo moja kwa moja yeye anatuzunguka
And straight away he's surrounding us, and he's on our side.
na yeye yuko upande wetu.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Na hapa katika Zaburi amekwisha kusema
And Psalms is already saying,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio
our Lord is our helper, our shepherd, and a strength.
na nguvu, msaada unaonekana kwetu wakati wa mateso.
The help which exhibits to us when we in the suffering.
Ingawa shetani anajiinua, lakini kwa vile Mungu anakuwa kimbilio letu,
Though the devil can, but because the Lord is our helper,
Mungu anakuwa mwenye kuwa upande wetu, Sisi ni washindaji kila siku.
the Lord is on our side, We always are victorious.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Tunaona Zaburi ya 125.
We see in Psalm 125,
Hapo neno la Mungu linasema hivi: kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu,
the word of God says, as the mountains surround Jerusalem,
ndivyo Mungu anawazunguka watu wake hata leo.
the same way the Lord surrounds his own people even today.
Amena.
Amen.
Sikia wewe mtu wa Mungu,
Listen, the beloved of God,
Mungu anakuzunguka hata iwe kwa vyovyote vile, kama vile unavyoona Yerusalemu inazungukwa na milima,
God surrounds you. No matter what. The way you see Jerusalem has been surrounded by all the mountains.
kama jinsi unavyoona dunia yote inazungukwa na maji,
If you see the whole world has been surrounding with the sea, the same way the Lord surrounds his own people.
na ndivyo Mungu anazunguka watu wake. Usiogope wala usihofu.
Do not be afraid or do not be doubtful.
Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako.
When the Lord is on your side, nobody is going to be against you.
Sema amena.
Say amen.
Sema amena.
Say amen.
Ni neno kubwa wewe kujua kwamba niko na Mungu wangu na Mungu yuko pamoja na mimi.
It is a big word to know that you've got God on your side and He's with you.
Amena. Na yeye anakuzunguka katika mambo yote.
Amen. And He surrounds you in everything you do.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mtu wa Mungu ni kitu cha maana,
To be a child of God is a very grateful thing because He surrounds you.
kwa sababu anakuzunguka, kwa sababu anakuwa upande wako.
Because He's on your side.
Amena.
Amen.
Ni kitu cha maana.
It is a great and thing.
Ingawa unaweza kuzungukwa na wanadamu,
Though you can be surrounded by human beings, without being surrounded by God, it's vain.
usipozungukwa na Mungu ni kitu bure. Wanadamu watapigwa na pepo, wanaanguka.
Human being will just be pushed away by the waves.
Wanadamu watashitushwa na wanakimbia.
That will be trouble. That will be troubled and run away.
Lakini ukizungukwa na Mungu, wewe ni shujaa, wewe ni mshindi, wewe ni hodari.
But when you surround by God, you always the victorious. You always the victorious. You are the warrior.
Amena.
Amen.
Kuwa mtu wa Mungu ni kitu cha lazima.
To be a child of God is a very important thing.
Wababa msiregee, wamama msiregee, vijana msiregee.
Please do not be weak. Mothers, do not be weak. You do not be weak.
Endelea kuwa mtu wa Mungu, na ukijua Mungu anakuzunguka.
Continue to be a child of God. And you know God is surrounding you.
Hallelujah. Sema amena.
Amen.
Na ukijua kwamba Mungu ananizunguka,
And if you know that the Lord surrounds me,
kama vile mji wa Yerusalemu unazungukwa na milima,
the way Jerusalem has been surrounded by all the cliffs,
kama vile nchi ya Denmark inazungukwa na maji,
the way Denmark has been surrounded by the sea, same way the Lord surrounds me.
na ndivyo Mungu ananizunguka. Hili ni neno la Mungu asiyesema uongo.
This is the word of the Lord who doesn't speak lie.
Mungu asiyesema uongo ndiye anakuambia leo.
He doesn't speak lie. He is the one who tells you today.
Amen.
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 Ni furaha kuwa mtu wa Mungu.
It is joyful to be a child of God.
Katika Waebrania 13 na verse ya 5 b yake,
Hebrews 13:2 says,
hapo anasema muwe razi.
here it says, be open.
Uwe razi na yale Mungu alikwisha kukubariki.
Be open with everything that the Lord has blessed you with.
Uwe razi na yale ambayo amekwisha kukupa.
Be open with everything that is already given you.
Na hapo anasema hata kupungukia hata kidogo.
And he said he will never forsake you at all.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Uwe razi.
Be open.
Usiwe mtu wa kuyumbayumba.
Do not be a person of weakness.
Furahia yale amekwisha kukubariki.
Be thankful for everything that he has given you.
Amena.
Amen.
Soma hapo vizuri.
Just read there carefully.
Nani tusomee bei yake?
Who's going to read for us?
Waebrania 13 verse ya 5 b yake.
Hebrews 13:5
Hapa panasema hivi: muwe razi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa, sitawapungukia na kitu.
says,
Amen.
it says that you shall be open with everything that you possess, because he will never forsake you.
Amen.
He says that he will never forsake us. Amen.
Hili ni neno la Mungu asiyesema uongo.
This is the word of the Lord who doesn't speak lies.
Anakuambia uwe razi, utosheke na yale amekwisha kukupa, Wala hatakupungukia kamwe, wala hatakuacha kamwe.
He says, be open. You must be satisfied with all he has already Leaves you. He will never forsake you at all. He will never forsake you at all.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hatakuacha?
Why will never forsake you?
Ni Mungu aliyekupenda, ni Mungu aliyekuchagua akakutoa katika mikono ya shetani ili apate kukuzunguka katika maisha yako.
It's the Lord who loves you. It's the one who chose you, brought you from the hand of the devil, so that he can surround you in all your area of your life.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yes. Na hapa katika Timotheo
And in Timothy
wa pili 2:19
2:19 says, it's saying,
hapo panasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Amen.
Amen.
Amen. It's saying that the foundation of the Lord, the foundation which stands firm of the Lord, it's
Msingi wa neno la Mungu ulio imara unasema hivi:
the foundation which is firm of the Lord says,
Bwana anawajua walio wake.
the Lord knows his belongings.
Amen.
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 Bwana anawajua walio wake.
The Lord knows his belongings.
Tunaona mtoto anapozaliwa
You see, when a child has been born and is grow up in this earth,
anakomaa katika dunia hii, lakini kwa vile ni mahali pa shetani,
but because it's the place of the devil,
kwa maana ni mahali shetani anaanza, mtoto shetani anamwanza,
you know, a child where the devil starts with, starts using the child, starts teaching the child, you will see despise it's growing up in the child.
anaanza kumtumikisha, anaanza kumfundisha. Utaanza kuona kiburi kinakomaa ndani ya mtoto. Utaanza kuona mtoto hata pepo za kupigana zinapata nafasi ndani yake,
You will see the spirit of fighting or arguments grow up in him.
na huenda atakomana na kuwa mtu mubaya.
Maybe you'll grow up and become a bad person.
Lakini kumbuka ulipomzaa
But remember when you bed a child, he was a good child.
alizaliwa mtu mzuri, malaika asiyekosa mbele ya Mungu.
The angels does not fault before God.
Lakini kwa sababu katika dunia hii ni mahali pa shetani,
Because this world belongs to the devil.
mtoto anakomaa katika hali nyingine.
A child grow up in a different way.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na unapoona neema amefuata maneno ya Mungu,
Hallelujah.
And when he receives the grace and follow the word of God, there is a grace coming from God.
ni neema kutoka Mungu. Mungu amejifunua kwake.
The Lord has revealed to him.
Mungu amemuita na kutaka kumuongoza katika njia ya kweli ili apate kumzunguka katika maisha yake.
The Lord called him and wants to lead him in the truth so that he can surround him in his life.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kwa ajili
And because of this,
ya hii neno lake linasema hivi, msingi wa neno lake anasema kwamba walio wake anawajua,
the word says, foundation of his word, saying that the ones belongs to him, he knows them.
Hallelujah.
kwa maana ni yeye aliwachagua,
Amina, amina.
He's the one who chose them.
ni yeye aliwatoa katika mikono ya shetani, ni yeye aliwajua kabla hawajazaliwa,
The one who brought them in the hand of the devil. He knew them even from their mother's womb.
na anawazunguka kama vile mji wa Yerusalemu.
And he surrounded them like the Jerusalem land.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amena.
Amen.
Baba, Bwana anakujua.
Father, the Lord knows you.
Mama, Bwana anakujua, na yeye anakuzunguka.
Mother, the Lord knows you. And he surrounds you.
Amena.
Amen.
Amina.
Amena.
Amen.
Tunaona kwamba alikuwa pamoja na Musa na Yoshua.
We can see that he was together with Joseph and Joshua and Joseph.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 31 na vesi ya 6 hadi ya 8.
Deuteronomy.
Deuteronomy, yeah.
Okay.
Hapo utakutana anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope. Amena.
Amen.
Asa iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Saying that you shall be having a warrior heart, because I will be together with you.
kwa maana mimi nitakuwa pamoja na ninyi, kwa maana mimi nitatangulia.
I will be ahead of you.
Na Musa akamwambia Yoshua, na Bwana atakuwa pamoja na wewe, na Bwana atakutangulia, hata hili kundi utalifikisha mahali
And Joseph told Joshua, and the Lord will be together with you, and he will lead you. Even this group, you will reach it where
Mungu wao aliwaahidia mababu zao.
the Lord has promised you.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Anawatia moyo, msilegee, msiogope katika njia, mimi nitakuwa pamoja nanyi, na hili kundi mtalifikisha mahali ambapo niliahidi tangu mababu zao.
He gives them heart. Do not be weak. Do not be frightened on the way. I will be together with you. Together with this group, and you will be able to reach it there where I have promised you.
Amena.
Amen.
Hii inaendelea kututia nguvu kwamba Mungu ni Mungu wetu na akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu.
This continues to give us that the Lord is our Lord. If He's on our side, nobody's going to be against us.
Amen.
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 Katika pointi ya pili hapa tunakutana alikuwa na Shadraka na Meshaki na Abednego.
The second point, he was together with Meshach, Shadrach, and Abednego.
Walipowatupa katika tanuru la moto,
When they threw them in the tunnel of fire, the Lord was on their side.
Mungu alikuwa upande wao. Ilifanyika nini kwao?
What happened there?
Ukiangalia Danieli 3:22
When you look at Daniel 3:22 up to 23,
na mstari wa 23, ilifanyika nini kwao?
what happened there?
Waliwashika na kuwatupa ndani ya tanuru la moto.
They took them and threw them in the tunnel of fire.
Waliwashika na kuwatupa ndani ya tanuru la moto.
They took them and threw them in the tunnel of fire.
Ilitendeka namna gani?
How did it happen?
Kwa vile Mungu aliwazunguka, kwa vile Mungu alikuwa pamoja na wao, moto iliwakamata wale waliowatupa.
Because the Lord surrounds them, because the Lord was together with them, fire took the ones who threw them inside.
Amena.
Amen.
Amena.
Soma hapo vizuri.
Just read carefully.
Soma hapo vizuri.
Read carefully.
Kweli kabisa.
Amena.
Amen.
Ni Danieli 3:22 hadi 23.
Daniel 3:22 up to 23.
Moto ilikamata ni wale waliowapeleka.
Fire caught the same people who threw them inside.
Na hapo Biblia inasema hivi, waliwakamata wakawafunga, na walipowafunga watu wenye nguvu waliwachukua wawatupe katika tanuru la moto.
And the Bible says they took them, they tied them. After tying them, the powerful people, they took them and threw them inside the tunnel of fire.
Amena.
Amen.
Lakini ilitendeka nini kwao?
What happened?
Wale waliowatupa ndio walioungua.
The same people who threw them, they were the ones caught by fire.
Amena.
Amen.
Amena.
Na wao wakatembea ndani ya moto.
And they walk inside fire.
Waliwatupa watatu wanakuwa wanne.
They threw them three, but they multiplied to four.
Sema amena.
Say amen.
Sema
Amen.
Say amen.
amena. Sababu ya nini?
Why?
Bwana alikuwa pamoja nao.
The Lord surrounds them.
Amena.
Amen.
Bwana alikuwa pamoja nao.
The Lord was together with them.
Na mfalme aliposimama aende angalie,
And the king, when he stood up to go and see,
alikutana wanakuwa wanne.
he discovered there are four.
Na wale waliowatupa tayari wanakuwa maiti.
And the ones who threw them, they were dead already.
Moto uliwaramba.
The fire caught them.
Na waliotupa wako wazima.
And the one who were thrown is still alive.
Biblia inasema hata mili yao haikuteketea.
The Bible says even their body were not burned.
Walitembea ndani ya moto.
They were walking inside fire.
Walitembea ndani ya moto.
Walking free in fire.
Ikawa ajabu.
And it was astonished.
Sana.
Sababu Mungu alikuwa pamoja nao.
Because the Lord was together with them.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kuwa mtu wa Mungu ni kitu cha maana.
To be a child of God is a very important thing.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Oh, Jesus.
Hallelujah. Asante.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaingia katika pointi ya tatu.
We're going to the third point.
Tunaona habari ya Danieli,
We see the message of Daniel,
mtumishi wa Mungu,
the servant of God,
ambaye Mungu alimzunguka,
the one who God surrounded.
alikuwa pamoja na Mungu.
He was together with God.
Amena.
Amen.
Bwana akiwa upande wetu,
When the Lord is on our side,
Nani?
tusiwe na shaka,
we shall not be doubtful.
Hallelujah.
tusiogope,
We shall not be afraid.
tusiogope, na Bwana atatenda maajabu yake.
We shall not be afraid. And the Lord will do his wonders.
Amena.
Amen.
Na hata tunakufa mwili,
Though we can be dead physically, we know He's together with us.
tunajua Bwana yuko pamoja nasi. Yeye alikufa akafufuka,
He was dead and resurrected.
limbuko la walio wake.
He is the remembrance of his belonging.
Yeye ndiye aliyetangulia kufa na kufufuka, na hii alituonesha njia, na alama yake tunaipata katika ubatizo,
He's the one who started to die and to resurrect. And he showed us the way. And the mark we got through baptism, that is belonging, that will die and resurrect.
kwamba walio wake watakufa na watafufuka. Sema amen.
Say amen.
Ni vizuri kuwa mtu wa Mungu.
It's great to be a child of God.
Ni vizuri kuwa mtu wa Mungu.
It's wonderful to be a child of God.
Utakufa, hautaishi kuzimu.
You will die, but you'll never go to hell.
Utafufuka.
You will be resurrected.
Amen.
Amen.
Hapa katika pointi ya tatu
In the third point,
tunaona habari ya Danieli.
We see the message of Daniel.